Kijana mwenye umri wa miaka 15 Abdikadir Muhamud hatimaye amezikwa katika makaburi ya Takwa mjini Isiolo. Abdikadir alikuwa mwanafunzi katika shule ya Kilimani akidaiwa kupigwa risasi katika eneo la Mabatini baada ya wezi wa mifugo kuvamia eneo hilo. Kando na Muhamud, watu wengine watatu wamepoteza maisha yao kutoka zogo hilo lianze.
Ali Umbao officer retire nasimamia hii boma hii, mimi hiyo jamii, mimi ndo chairman. Iko shida saa hii, mtu ya nne ndo ilikufa, sisi tulali usiku na mchana.
Nini ilifanyika?
Ile nafanyika, hao wamebora mbuzi, mbuzi ile kurudisha, waliua hiyo kijana mbao iko maka 18 na maka 18 na juzi waligonga mwalimu iko kwa hospitali Kerwa, ingine saa hii wamegonga iko general hospitali ya tatu, ya nne iko jeraha saa hii nalala saa hii hospitali. Mbao sisi tumehangaika kila wakati, jamii moja nachukua mali na bora mali na uwa jamii yote ya Somali. Somali sasa hakuna maisha ilibaki, mpaka wanakujia nyumbani. Mbuzi Kambi Garba habana iko, Gombe habana iko, haba Takwa habana iko, LMD wacha imeisha.
Habiba Hassan, dadake Abdikadir, anaeleza kilichojiri. Maafisa wa polisi wakilaumiwa kutokana na kifo cha Muhamud na ukosefu wa usalama katika eneo hilo.
Wakati tulibeba vitu mara moja, na ambayo kwanza vitu ya kwanza baba yangu mdogo alipigwa risasi kwa hiyo kijiji, sasa hiyo kwa hospitali Kerwa. Tukaacha boma yetu yote hivyo. Kutoka hiyo siku mpaka sasa ilikuwa tunaomba gari ya serikali tuhamishe. Jana ndo tulisaidika, tulipata gari. Penye tulipata gari, gari ilienda kutuhamisha. Dereva akabeba vitu, hiyo ngine akazima simu hakuturudia. Akazima simu hakuturudia. Ikiwa tunakaa hapo hivyo, tukaanza kuvamiwa kwa boma. Ndugu yangu ako na miaka 15 aliuawa. Baba yangu mdogo ako hospitali Kerwa, hali yake ni mbaya.